Nĩmũraririkana hĩndĩ Goliath ũyũ wa Bungoma arahoeirwo nĩ Kanyari, aranyitwo nĩ roho, aragwa thĩ? Rĩu nĩarĩkĩtie kumbũra atĩ icio ciothe ciarĩ kakara. Ũrĩa gwathire nĩ atĩ he mũirĩtu wamwethire wĩtagwo Kawĩra, akĩmwĩra athiĩ ahoerwo etue nĩagwa nĩekũrĩhwo ciringi 8,000. Goliath akĩmũria o ũguo tu, ndĩhwo ciringi 8,000? Mũirĩtu akiuga ĩĩ, makĩoyana moja kwa moja nginya gwa Kanyari. Akĩamba akĩonio ũrĩa egwĩka, magĩceti makamera, akĩgwa, akĩneo ciake inyanya, agĩĩthiĩra and that was it. Rĩu ndiũĩ acirika a Kanyari megwetetera marorete mwena ũrĩkũ.
Kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Leo jamaa alikuwa aanze kazi Ibiza hii ya Lavington Kilimani, lakini hajaingia kwa sababu wanataka kumshonea suti. Yaani anasema mzee, hiyo ni kitu poa. Lakini kuna kitu nimeona online, Goliath. Ulianguka kwa Pastor Kanyari. Wakati ulianguka ulipewa pesa ngapi?
8K.
Kwa hivyo ilikuwa uanguka upewe 8K.
Yes, msichana anaitwa Kawira ndiye aliniambia na kupeleka kwa Pastor Kanyari, ukifika huko ukianguka unalipwa.
Unajua kuna kitu mimi nimeshtuka. Ati unaenda kanisa, kwa hivyo hizo makanisa zenye watu anguka, mapasta wale mnaoni watch hapa, sisemi ni kwa ubaya. Kuna zile wanaangukanga ya ukweli, lakini kuna zingine mtu analipwa do anguke. Kwa hivyo nikienda nianguke ya Kanyari nilipwe 40K venye Kawira sababu alikuosha venye amesema. Niende nianguke ya Komanda nilipwe 40K. Niende nianguke ingine ya Ezekia, unajua Ezekia, nilipwe another 40K. Ule ya kwanza atalipa so moja. Si hapo nitakuwa mbele. Anyway, wazee, I want to advise pastors. Let's not commercialize the gospel. Let's not commercialize the church. Tusianze kutumia mbinu za kuleta waumini kanisani mkiwafanya kama wateja ambao waletee pesa. Because how do you go to the church, you fall down and you get paid? Eh? Na wale wenye hawana wera sasa naonyesha. Mwende mpatiwe wera, mwanguke mlipwe. But hizi kanisa zenye watu wanaanguka za vipindi ndio zinafanya a lot of noise pollution, watu hawalali. Unasikia shakara pagara puku pupu pupu pu, kumbe ni vipindi. Mazee, kama ulilipwa hiyo na mimi nitaenda na wewe nipeleke nilipwe hiyo.
Yes. Sawa.
Anyway, mazee, let's not commercialize the work of God. Tusi commercialize the gospel. Gospel Yesu hakutuuzia. Mbona si tuuziane? Mbona tuanze kufanya kanisa kama biashara? Kuna makanisa mzuri ambazo tunajua, na kuna wengine wamefika mahali wameanza kufanya biashara na kanisa, wanapigia watu kelele usiku mzima, wanaambia watu wanawalipa waenda kuanguka, kumbe ni vipindi. We are going to take action. Tusipigie watu kelele, noise pollution, tutaihandle hiyo.